Wachana na bibi ya ndugu yako. Ndoa imekulemea penye unatoka, alafu umekuwa mwalimu mwenye hana kisomo. Unakaa mwalimu wa gumbaro na unajifanya ni mwalimu. Enda kuwa mwalimu kwa ndoa yako. Unakaa mwalimu, wewe ndio unajua kurekebisha. Unataka kuelekea ndugu yako, kwa hivyo unataka kumletea malaika kando na bibi mwenye ako naye. Chunga ndoa ya ndugu yako kwa kudumisha heshima na kupeana the correct advice ikiwa kuna makosa. Wanadhani umekuja kutembelea ndugu yako, kumbe umekuja kusorora vile wanaishi. Unafurahia ndugu yako akiwa hana bibi, hana mke. Kaa mbali na ndoa ya ndugu yako. Heshimu na ogopa ndoa ya ndugu yako kama police station. In-laws mkitembelea mandugu zenu, madada zenu, kumbuka kwamba umeingia kwa boma la mtu la mwenyewe. Maintain the respect. Hii mambo ya in-laws upande wa bwana kuingilia shemeji ambaye ni bibi ya ndugu yako, koma kabisa. Mwenyewe unadharau huyo shemeji wako ambaye ni bibi ya ndugu yako na hujaoleka, pengine hata umeshindwa, ndoa imekulemea penye unatoka, alafu umekuwa mwalimu mwenye hana kisomo. Unakaa mwalimu wa gumbaro na unajifanya ni mwalimu. Enda kuwa mwalimu kwa ndoa yako. Hapa sasa tunaongelea ndoa. Enda kuwa mwalimu kwa ndoa yako. Wachana na bibi ya ndugu yako. Unakaa mwalimu, wewe ndio unajua kurekebisha, wewe ndio unapeana sheria kwa hiyo nyumba kama nani? Wewe ni nani kwa hiyo familia? Unakuja kukosesha amani potee kwa hiyo ndoa. Unataka kuelekea ndugu yako, unataka kuoa ndugu yako, kwa hivyo unataka kumletea malaika kando na bibi mwenye ako naye. Chunga ndoa ya ndugu yako kwa kudumisha heshima na kupeana the correct advice ikiwa kuna makosa. Watu wanadhani umekuja kutembelea ndugu yako, kumbe umekuja kusorora vile wanaishi. Umekuja kuchokoza bibi ya ndugu yako. Kwa nini? Yaani unafurahia ndugu yako akiwa hana bibi, hana mke. Kaa mbali na ndoa ya ndugu yako. Heshimu na uogope ndugu yako. Ndo ogopa ndoa ya ndugu yako kama police station. Kimbia kama mwizi mwenye ameona askari na raia anataka kumua. Na upee heshima ndoa ya ndugu yako. Mwenyewe huna ndoa. Wewe ndio umekuwa mwalimu wa ndoa. Tangu lini? Uligraduate wapi? Mwenyewe hauna hata experience ya kununua kibiriti kwenye nyumba. Alafu najibeba na kierere. Wewe ndio umekuwa mwalimu kwenye hiyo ndoa. Wewe ndio unajua control left and right, center, inside out. Wewe ndio unajua control ndoa ya ndugu yako. Kuwa semeji mwenye ako na akili. Kuwa na semeji ya kutofautisha na kuleta amani kwenye ndoa. Huyo semeji mwenye unamdharau akija nyumbani atafunika aibu ya ndugu yako, atafunika aibu kwenye boma. Bibi ya marehemu yeye ndiye atakaa karibu na ndugu yako, au utakuwa karibu. Wewe pia mwache kunisumbua. Ije madege. Pita ukipita, kama mafuta imeisha angusha watu, anguka hapo. Unaanzaje kukosoa ndoa na mwenyewe hauna ndoa? Mwenyewe ndoa imekushinda, imekulemea. Umekuja kutembelea ndugu yako. Wewe ndio umekuwa mjuaji kabisa. Wewe ndio umekuwa profesa wa ndoa mwenye hajasomea ndoa. Leo hii bibi ya ndugu yako atoroke mkiwa kwa hiyo nyumba, tuone kama utalala kwa hiyo nyumba. Itakuwa aibu nalala na ndugu yako kwenye nyumba.
We huoni aibu? Kwenye hiyo nyumba we ungejua zile roles zenye huyo shemeji yako anafanyia ndugu yako, ungemshukuru. Ndugu yako anang'ang'ana enda left right kutengeneza boma yake isimame, kufanya pia aitwe bwana kwenye ndoa, we nao unakuja kuharibu. Unajua huyo shemeji akienda, ile mess utakuwa umefanya na hiyo kierere yako. Upande wa msichana wa kina bibi, umekuja kutembelea dada yako, huheshimu hata bwana yake, unamuita majina, unamdharau au unamwongelesha asifu ni ndugu yako. Leo hii aamue kukutorosha, kukufukuza, utaenda wapi? Mwenyewe hata fea haukuwa nayo. Wameuza kuku ndio wamekupatia pea. Umekuja mjini kutembelea dada yako, heshima kwenye ndoa hauna, unajiita OG useless. Tumia hiyo nafasi kujinufaisha, sababu hulipi rent, hununui chakula, maji, unalishwa kama paka ya duka. Instead ya kukaa pale na kulani vile nyumba inaendeshwa. Mwenyewe ndio umemaliza shule juzi, grade umepata umbwa D, pengine C. Maana mtu amepata B na C plus does not behave stupidly as you. Don't behave at all because you are dormant. You were dormant in your mother's womb. You are dormant in school. You are dormant in primary level, secondary level. So you want to transfer your dormancy in your sister's marriage. Mwenyewe huna ndoa, ujinga imezidi. Mwenyewe ndoa imekulemea penye umetoka, unataka kuharibia sister yako ndoa, wamfukuze. Ndio wewe unajua utamu wa ndoa, utamu wa kuitwa bibi, unapewa bila kulipia, unakuja kudharau bwana ya ndugu yako, bwana ya bibi yako, I mean. Because of stupidity, you don't understand what is going on in this marriage, which challenges they are going through, and you are causing all that. Dada yako atakulaumu mpaka ile siku utakufa. Ndio maana wengi wenu ndoa zimeharibika, ndoa zimeenda kombo juu ya chenye ulifanya. Ukienda kwa hii ndoa unadunga na kutoa, unadunga na kutoa. Umepanga watoto kama umbwa za ushago, umepanga watoto kama line za Airtel, hata wengine majina umesahau. Wakianza kuhesabu ndoa zinafika 60 zenye uliingia tu kawacha, zenye uliingia tu because ya ile laana ulisababisha dada yako ndoa yake karibika. Wewe ulikuwa chanzo ya kuharibu life ya dada yako, sababu hakuna bwana mwenye ataishi na shemeji mwenye hana heshima kwake na anaishi na dada yake. Atafukuza nyote, sababu anajua hii tabia pengine huyu dada yenu ameficha. You are the same. Ukikuja kwenye familia bwana, ona cha kufanya, tumia akili na hekima, wacha ujinga na upuzi, wacha kuwa fala wa akili. Ujinga umekulemea kwenye akili. Umeenda shule na unakaa zero, hujasoma. Wengine mnatembelea dada zenu na ndio bado mnasoma. Adole usilete kwa ndoa ya dada yako. Adole usilete kwa ndoa ya ndugu yako. Adole peleka kwa shule na boyfriend zenu, mwende mtembee mkifanyana kwa msituni huko. I don't care what I'm saying.
I will care when you respect ndoa ya ndugu yako. Dan Mwene, Busia County.